Tambo sana mwanangu. Kwa maana burudani umeipata?
Nimeiona mwana.
Hebu tuambie kitu kimoja, mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kiufupi nimeona kwamba timu yetu japokuwa first half tulibanwa kidogo, lakini mchezo 50 kwa 50.
Mnaonekana wana Singida kama mfurahi hivi Yanga kuja mara moja moja.
Sio kwamba tufurahi, tunafurahi.
Ehe, ndio.
Na kama unavyojua Yanga, si hatuna jambo dogo.
Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans baada ya kuingia finali mbili msimu huu, finali ya kwanza kombe la shirikisho, finali ya pili katika kombe la Azam?
Kikubwa cha kuambia mashabiki wa Yanga kwamba wajiandae mkao wa kula na kutafuna. Lile kombe la Afrika lile la shirikisho litatoka kule. Sababu Mama Samia kutoa ndege ni kwamba lile kombe lifike Tanzania. Likifika Tanzania linatembea kila mkoa. Yaani tunaanza Dar, Pwani, Mwanza, kila mkoa tukimaliza.
Kwa hiyo unamaanisha lile kombe linamhusu kila Mtanzania.
Yaani ni kila Mtanzania. Kuna makolo sasa hivi mimi wengi wananicheck DM. Bwana wewe, mimi nataka kuslimu hii timu yangu sielewi. Nilikuja nao wengi na nishawasilimisha kwa Yanga.
E bwana, umejizoelea umaarufu sana baada ya kucheza nyimbo mbalimbali. Unajisikiaje kuwa mwananchi? Lakini watu wanajiuliza, lakini unacheza nyimbo nyingi, mbona za Yanga sasa hivi kidogo zimepoa?
Hapana, mimi mbona nyimbo za Yanga nimefanya na nimetoa nyimbo iko Boomplay pale, nyimbo ya Yanga inaitwa Yanga Afrika mbele daima mbele. Iko Boomplay inapatikana, na kazi za Yanga mimi sijaanza leo. Yaani mimi nimeanza kazi za Yanga kitambo. Na leo nafurahi sana Manara mnanioji kwa sababu mimi Manara ndo role model wangu yani. Yaani matukio anayofanya Manara, yani mimi huwa mengi najifunza kwake, nayapenda.
Au sio? Kipi hasa kinakufurahisha kutoka kwake?
Manara na vitu vingi, haswa haswa Manara kwanza amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ana ile nguvu ya kuongea. Yaani Manara anaweza kawaambia watu sasa hivi hapa, hapo sikuna moto. Akawaambia watu jamani tupite, hamna moto hapo, kuna maji, na watu tukapita.
Lipi la kuambia Watanzania kwa hiki kilichotokea siku ya leo?
La kuambia Watanzania wajue kwamba mpira una uwekezaji. Yaani hakuna mpira ambao hauna uwekezaji. Na ukiangalia katika hizi klabu bingwa na shirikisho, timu ambazo zimeingia katika fainali nyingi zimemilikiwa na Waarabu. Hii inamaanisha kwamba wale wenzetu Waarabu, yani Yanga peke yake ndio sio Mwarabu. Wale wenzetu Waarabu wanawekeza sana katika nini? Katika mpira. Hivyo mimi ni washauri tu wa Tanzania, haswa mabosi wakina Bakhresa, wakina nani, wakina GSM wengine kama hivyo, waendelee. Tuwekeze sana. Yaani tukitaka vitu vizuri hatuvipati tu kwa maneno. Yaani wachezaji wazuri unavyomuona wewe Mayele, Aziz Ki, wote watu wameweka pesa.
Ukipata nafasi ya kumwelezea Fiston Kalala Mayele, kwa upande wako unamwelezeaje?
Fiston Kalala Mayele, mimi najua kwanza sio kwetu mpaka sasa hivi. Cha kwanza cha kumuelezea.
50-50.
Yani na fresh tu, lakini niombe sana uongozi wa Yanga. Endapo Mayele akiondoka basi tu maintain status. Aje mtu ambaye ni zaidi ya Mayele au tutakuwa tuko vizuri. Na nikikutana mimi leo na Mayele nitamwambia bwana, una nafasi yako mbinguni, una kiti chako.